Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tuungane na muumini mmoja anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayomjalia siku zote, na anamwomba Mwenyezi Mungu abariki shamba analoenda kulilima ili lizae matunda bora. Jumuiya ya masista inaombea marehemu masista wote wa shirika la MMMMA. Mungu awasamee makosa walioyatenda wakiwa hai na awape raha ya milele mbinguni. Muumini mmoja anamwombea marehemu Julio Miovela. Pia muumini fulani anamwombea pumziko la milele Katekista Martini Kaumbe. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiwa tunaelekea kipindi cha Majilio, masomo yetu yanatueleza na kutuelekeza kwenye ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivi masomo haya yanapotueleza ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, yanatuandaa sisi wanadamu, yanatupa ujumbe wa kuendelea kujiandaa kiroho ili huyu Bwana atakapokuja basi atukute tu tayari tukiwa katika mazingira safi. Wapendwa, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, umependa kuvifanya upya vitu vyote katika mwanao mpenzi, mfalme wa ulimwengu. Uwe radhi kuvijalia viumbe vyote vilivyokombolewa kutoka utumwani vipate kukutumikia katika fahari yako na kukusifu bila mwisho, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 14 mpaka ya 19. Mimi Yohane niliona na tazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali, ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Malaika yule akautupa mundu wake hata nchi, akachuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana atahukumu ulimwengu kwa haki. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume, na vyote vijazavyo. Kiitikio. Mashamba na yashangilie, na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Kiitikio. Shangilio. Pokeeni kwa upole neno la Mungu lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watu wa kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu. Yesu alisema haya mnayoyatazama siku zote, zitakuja siku ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutokea? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Neno la Bwana.
Wapendwa, Yohane katika kitabu cha Ufunuo ameongelea habari za mavuno. Ametumia kifaa ambacho kinatumika katika kuvuna nafaka, yaani mundu. Ametumia kifaa hiki ikiwa ni kwamba walioandikiwa ujumbe huu wanaelewa kazi yake ni nini. Lakini kifaa hiki pia katika tafsiri ya maandiko matakatifu kinamaanisha nyakati hizo za mwisho. Mwenyezi Mungu atatuma malaika wake. Atawatuma malaika wake ili kuwachukua walio wake. Na hivi kama anavyosema mwenyewe kwamba mundu huu uliotumika hapa ni muhuri wa Mwenyezi Mungu ambao utawekwa juu ya wale wateule wa Mwenyezi Mungu. Hapo watakuwa tayari wameiva na wanafaa kuingia katika ufalme wake. Ndio maana anasema maana dhabibu zake zimeiva sana. Dhabibu hizi anazozungumza wapendwa ni wale wateule wake ambao Mwenyezi Mungu anaona inafaa sasa waingie katika ufalme wake. Lakini mavuno hayaji hivi hivi wapendwa. Mavuno yanakuja baada ya kupanda. Ukipanda ndipo unaweza ukaja ukavuna. Wataalamu wengine wa teolojia wakaeleza, wakaleta katika maisha ya mwanadamu kwamba hata katika maisha yetu kila mtu anavuna kile alichopanda. Kwa maana kwamba matendo yetu tunayoyafanya tayari tunasia mbegu. Na hivi kila tendo unalolifanya wewe ni mbegu umeipanda. Itafika wakati ambapo utahitaji mundu ili kuvuna yale uliyopanda. Na hivi katika somo la maadili ya kanisa wanasema kila mtu aridhike na apokee juu ya kile anachokitenda. Sifu Yesu Kristo. Kila mmoja aridhike na apokee juu ya kile alichokitenda, kwa sababu hicho ndicho alichokipanda. Ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Hao ni wataalamu wa teolojia wakaleta maana ya somo hili Kwamba unachokipanda leo, matendo unayoyafanya leo, hayo yana mavuno yake. Yawe matendo mema yana mavuno yake, yawe matendo mabaya yana mavuno yake. Na hivi katika somo la maadili ya kanisa, usimlaumu yeyote juu ya kile kitakachotokea baadaye kwa sababu ya matendo yako. Inatakiwa upokee na uridhie, kwa sababu hayo ndiyo uliyoyapanda. Huwezi ukapanda uwele ukavuna mtama, hapana. Ukipanda uwele utavuna uwele, na ukipanda mtama utavuna mtama. Hivyo matendo yetu tunasia mbegu, na hivi yana mavuno yake. Mavuno tuyapokee. Hayo ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia katika Injili anaposema, angalieni nyakati zinakuja ambapo sasa watu wote watavunwa, hata kwamba jiwe halitasalia juu ya jiwe. Wapendwa, ni matendo yetu, kwamba unachokifanya leo kitakuwa tofauti na kitakachotokea, kwa sababu ulichokifanya leo ndicho kinachokupeleka kule ambako hayo yatakayotokea yatakuwa ni matokeo ya kile ulichokifanya leo. Kumbe katika kipindi hiki tunapojiandaa kuingia kipindi cha Majilio, kipindi cha ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa kujiandaa vyema. Matendo yetu yawe ni matendo mema ambayo matokeo yake, mavuno yake yatakuwa manufaa kwa roho zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
E Bwana, huku tukikutolea kafara ya upatanisho wa wanadamu wote, tunakusihi kwa unyenyekevu ili mwanao mwenyewe awajalie mataifa yote zawadi ya umoja na amani, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimpaka mafuta ya furaha mwanao pekee Yesu Kristo Bwana wetu, awe kuhani wa milele na mfalme wa ulimwengu wote. Alijitoa mwenyewe juu ya altare ya msalaba, awe kafara safi iletayo amani, ili atimize mafumbo ya ukombozi wa watu. Kwa kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wake, amekutolea wewe Mungu mkuu ufalme wa milele na wa ulimwengu wote, ufalme wa kweli na wa uzima, ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, upendo na amani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Salamu mwili wa Yesu, salamu twakusalimu, salamu mwili wa Yesu, salamu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tawisalimu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiani Kiaruzi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Amen. Amen. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Mungu ni mwema kwa watakatifu, anatulisha Mungu natunywesha, anatulinda Mungu ni mwema, anatulisha Mungu anatunyesha, anatulinda Mungu ni mwema. Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Tuombe. Baada ya kupokea chakula cha uzima wa milele, tunakuomba e Bwana, ili sisi tunaoona fahari kuzitii amri zako za Kristo mfalme wa ulimwengu, tuweze kuishi bila mwisho pamoja naye katika ufalme wa mbinguni, anayeishi na kutawala milele na milele. E Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Dunia na wote wakaao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayojalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati, Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa mnatumwa kuishi Injili ya Kristo. Nendeni na amani.